Yes, ladies and gentlemen, shout out kwako ambaye unatufuatilia kupitia 93.7 Jembe FM kwenye social platform zetu. YouTube tunatumia Jembefmtz, asante kwa kusubscribe, lakini pia kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook account yetu ni Jembefmtz. Asante kwa ambaye tayari umetufollow. Of course kuna story nyingi sana ambazo zina take over. Moja ya story hiyo ambayo nataka nikupe siku ya leo ni story ambayo inamhusu mwamba kuitwa Usher Raymond. Of course tumekuwa tukiona mara kadhaa wasanii wakipata nafasi ya kuperform kwenye moja ya tukio kubwa sana ambalo limekuwa likifanyika pale nchini Marekani. Of course hili linahusisha zile fainali za Super Bowl. Tuliona kwa mwaka 2023 Rihanna ni moja ya watu ambaye alipata chance ya kuperform, unakumbuka. Lakini pia mwaka 2022 Dr. Dre pia ni moja ya watu ambaye aliungana na timu yake ya washikaji zake wakina Eminem, wakina Snoop Dogg, wakina 50 Cent, wakina Kendrick Lamar kuweza kufanya bonge moja la show, nakumbuka vizuri sana. Lakini nakukumbusha pia mwaka 2021 mwamba wa kuitwa The Weeknd pia ni moja wakali ambaye alitisha kinomanoma kupitia ile halftime ya Super Bowl. 2017 alikuwa ni mwanadada akiitwa Lady Gaga, pia ni moja kina dada ambaye alitisha kinomanoma. Sasa good news ni kwamba kwa we big fan wa Usher Raymond ni kwamba mwaka 2024 huyu ndo mwamba ambaye amepata chance ya kuumiza kupitia ile halftime ya Super Bowl ambayo itafanyika kuanzia mwezi Februari. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unapenda muziki mzuri, unapenda burudani, unapenda kutazama show kubwa sana ambazo zimekuwa zikitengeneza rekodi kibao, basi inabidi ujiandae mwezi Februari. Mwamba kuitwa Usher Raymond ni mmoja wa washikaji ambaye amepata nafasi ya kuchaguliwa kama kinara ambaye ataperform kwenye tukio hilo kubwa sana la halftime ya Super Bowl.